Na ISP Media. Moja kwa moja leo tuko na mzee wa Simba, mzee Mwaipaya OG. Habari yako bwana?
Malizia. Namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama kabisa. Jumapili njema kabisa, Jumapili tulivu. Kimvua mvua kinaashiria kama ni neema, na hii neema inatoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar.
Neema inatoka?
Dar es Salaam hapa mpaka Zanzibar.
Kwa nini?
Kwa nini? Wewe unaona kijimvua mvua hichi?
Kipi kinachokupa kuna neema?
Yaani
Mnaikimbia fainali?
ukishaona kuna mvua inanyesha, yani ujue ni neema tu. Na siku zote yani mvua ikinyesha nyesha kimvua mvua kama hichi hapa hichi. Yaani kwa si wataalamu, yani si kwa wafuatiliaji wa mpira wa zamani sana, unajua kama kuna tukio kubwa linaenda kutokea leo. Kwa hiyo sisi hapa kwa Zanzibar, neema iliyotokea hapa ya mvua hapa, basi ndio tunahamishia na Zanzibar kule kule.
Mnahamisha na Zanzibar. Bwana, leo mna mchezo wenu wa nusu fainali, mnaenda kuitafuta fainali. Watani wenu washatangulia. Wanawasubiri, wanaambia mchague mje au msubiri mpaka tarehe 3. Nyinyi mnachagua upande gani?
Sisi tunawafuata kwa sababu wala si hatuogopeshi, tunawafuata, tunataka tuwaulize walipata vipi, yani lile goli la nani walimpa bei gani nani Nasoro Mwinchui mpaka akakataa lile goli?
La.
Walimpa bei gani nani Kasimu Mpanga mpaka akakataa lile goli? Ndio tunataka yani tuwaulize tu. Tunataka yani tumkomeshe Mlandege, alafu twende sasa kwenye finali tarehe 29 tuwaulize maswali wajibu. Kasimu Mpanga alipewa bei gani kukataa lile goli?
Lakini sio kwamba mna michezo miwili mfululizo kwamba mtapoteza energy kubwa, bora mje kupambana katika ligi kuu kuliko kule.
Simba bwana amesia, yani Simba kila anaye kwanza, wewe fikiria kwamba Elia Mpanzu Kibisawala anaanzia benchi. Hauoni kama kuna hatari hapo? Alesane nani huyu nani Nabi Kamara. Nabi Kamara hajawahi kupewa hata mechi hata yani zaidi ya mechi 12. Hauoni kama kuna shida hapo? Morris Abraham namba 10 bora kabisa wa Tanzania, tena timu ya taifa, anakaa kwenye mbao ndefu. Hauoni kama kuna kitu cha hatari hapo? Ndio maana tunachokuambia kitu kimoja kwamba sisi tunaenda kuwatafuta wale watueleze Kasimu Mpanga alimpa bei gani akakataa goli.
Lakini kwa uwezo wa watani wenu wameweza kupata ushindi mbele ya Azam. Haikuogopeshi hii chochote na Azam na nyie washawafanya kitu kibaya?
Sasa yani umerudi katika swali zuri zaidi ambalo linajibika kiurahisi kabisa. Maana kwanza yani nikirejea nimeshindwa kupata hata msamiati aliyotumia mwenezi wa Azam kama anasema kwamba Yoro Diaby na Akamiko wameambia Site. Sasa mimi sijajua yani jana nilikuwa nashangaa naangalia kwenye clip ile anasema Yoro Diaby na Akamiko na Libenge wameambia Site mashabiki wa Azam.
Vipi hiyo?
Sasa sifahamu kwani Mbeya City kaingia vipi pale kwenye ile mechi ya Azam na Mbeya City kaingia vipi? Au kuna jambo nyuma pazia waandishi mnalijua na mtaka kutuambia? Kwa sababu kasema kabisa ni baada ya mechi wana mmoja sasa kapata hasira anataka yani
Kwa hiyo hujaona Yanga wameshinda kwa uwezo wao?
mimi nimeangalia ule mpira ule, umeelewa? Nimeona kwamba yani Azam Yanga wenyewe ni wabovu tu wale. Kwa sababu Yanga ni wabovu.
Naomba irudie kauli yako tena.
Yanga ni wabovu, wabovu, wabovu.
Kwa nini?
Na ubovu wao umeendelea kama kwa ile mechi ya jana walikuwa wanamaliza mechi hata goli 7 Azam walikuwa wanafungwa kipindi cha kwanza kwa sababu Azam walikuwa akabi. Angalia Yoro Diaby kaenda kutoa pasi mkaa, alafu yuko na nani, yuko na Prince Dube. Baadaye kwenda kumgadi Prince Dube na mpira, yani kwenda kumfanyia ni yani kumgasi kule, umeelewa? Asiwe pasi. Anamwacha Prince Dube, anaanza kuingia kwenye shimo la ndani la Azam, umeelewa? Yani Prince Dube akaa anachagua bega.
Sio mbinu za mwalimu.
Sio mbinu za mwalimu. Yani Prince Dube alikuwa anachagua nipige mimi, yani nipige mimi pasi au nisogee kwenye box nifunge mimi, umeelewa? Nafasi kama nakuuliza mwandishi wa habari, mechi zote za Simba na Azam mnaingia. Umeshaona kuna nafasi kama zile pale zinatolewa pale. Libasse Gueye kakamatwa na yule nani, huyu nani huyu center half kakamatwa miguu, shingo, nini asiende kwa kufunga. Jana unaona watu wanaenda kama bwana harusi wanaingia tu. Eti Max Nzengeli anaenda kama bwana harusi anaenda kwa yani go. Wewe unapata nafasi hiyo.
Huoni kama kuna mbinu zinatumika?
Ndio maana narejea kama kwa huyu mwenezi mkampelekeze na Mike muulize kwa nini anasema wamembea City. Hiyo ndio ana asili ya kodi hiyo hapo. Lakini mimi nazungumzia uhalisia wa mpira kwamba Azam Yanga, yani jana Azam wamecheza yani chini, yani wamecheza chini ya kiwango. Wamecheza mpira mzuri lakini wamekosa malengo. Na moja ya malengo wamekosa kwenda kufika sehemu ya matukio. Yaani mpira ili uwini mpira unaenda kwenye sehemu ya matukio muhimu.
Kwenye kuokoa ni mradi usigeuze kuwa goli ukafunga wewe, na kwenye kushinda ni mradi timu yako inashinda. Ndio matokeo muhimu zaidi ya mpira. Kwa hiyo kwa Azam pale unamkuta kabisa Yoro Diaby yule, na ndio maana yani hata kocha Libenge mwenyewe sio kocha bora. Anayemzungumzia kocha bora Libenge sio kocha bora.
Bwana.
Mimi nakwambia kabisa mimi.
Kawafunga yule.
Katufunga si kwa kubahatisha tu kina nani wale waamuzi wale wengine wale. Wale walikuwa wanafanya alafu kina nani au kina Himid Mao. Si kadi nyekundu zilikuwa zinahusu. Jana alikuwa anaingia nani kwenye mili ya wachezaji wa Yanga.
Sio kwamba mfumo wa Yanga ulikuwa bora.
Sio mfumo. Yanga ni mfumo wao ubadiliki vile vile. Yanga toka imeanzishwa hawana mfumo. Mfumo ni ule la kwenda mbele, piga butua twende mbele kule. Umeelewa? Yaani butua tukutane mbele kwenye box.
Sijaona kwamba Yanga wana kikosi bora.
Bana kikosi bora wapo.
Unaongelea upande wa Azam, lakini
Nimezungumzia kwa Allan Okello, ulinioji wiki iliyopita nikwambia kashatengewa kieneo chake, anapita bila kugasiwa. Na jana kapita bila kugasiwa tu.
yani Allan Okello huoni kama kikabu.
Yaani hajakabwa. Anaenda, yani ndio maana nakwambia wachezaji wa Yanga walivyokuwa wanaingia kwenye nani kwenye zone ya Azam walikuwa kama anaenda kama bwana harusi. Yaani anasindikizwa tumnendeni mpaka anamaliza shule amefunga na wanarudi. Lakini sio walivyocheza Azam na Simba. Azam na Simba, na ndio maana mimi napata jeuri ya kusema kwamba Simba ndio klabu bora barani Afrika na klabu yani ni klabu kubwa katika nchi ya Tanzania kwa sababu timu zote 15 hizo wanashikiana na timu zingine bado huwa wanawekea mbinu Simba isipate pointi. Sasa ukishaona timu yani Yanga nayo yuko katika kundi hilo hilo la dogo.
Timu 15.
Kwenye kundi la wadogo naye anakaa na kikao, hakikisheni hawa wasipate goli hata la offside. Haujui ni timu kubwa hiyo. Lakini kwa wenzetu wanaenda kucheza tu yani bila tambinu yani wewe Azam angalia jana wachezaji Yanga waliweka wachezaji watano kwenda kufanya high press yani katika goli la Azam. Wakabakiza mabeki wangapi Mesia? Wakabakiza mabeki watano. Umeelewa? Watano wale mawingi wale kama ingia ndani wanafanya high press wanapoenda nani Azam anataka kuanzisha mashambulizi. Lakini wachezaji wa Azam baada ya kulobu mpira yani nyuma ya migongo ya nani wachezaji wa Yanga wenyewe wanapiga pasi kwa wachezaji ambao wana press, umeelewa?
Hujaona kiwango cha Okello?
Yani nielewe kitu kimoja.
Yaani tuache yote, kiwango cha Allan Okello hujakiona kabisa.
Okello mtamuona Masia. Yaani nisikilize kitu kimoja. Okello utakavyomwacha akimbie bila kukabwa atakuwa ni hatari kuliko hata Cristiano Ronaldo.
Naomba urudie vizuri hiyo kauli yako.
Allan Okello akikimbia bila kukabwa na mtu aina yote anaweza akawa ni hatari kuliko Cristiano Ronaldo. Lakini akikabwa sijui tuseme nini.
Anakuwa kama nani?
Si yani kondoo ambaye yani ni kondoo ambaye katolewa manani mapembe yale. Wewe yule kondoo si unamuona kondoo yule? Kondoo kama akiachiwa akija hapa na hasira zake pale kila mtu anakimbia. Lakini ukishamtoa mapembe kondoo bwege tunaona kumkamata unamlaza chini unachinja.
Kwa nyinyi katika mchezo wenu wa siku ya leo mnategemea mwende fainali kama kawaida mkakutana na wababe wenu?
Sisi tunahitaji kabisa tukutane na nani. Kwanza ubabe umeshafutika pale nani pale Amani pale.
Ubabe kakupiga mara 6 bwana.
Naomba nielewe mbona mara mwisho katufunga ngapi?
Mara mwisho umetoka sare ile. Wenyewe wanasema
Lakini ngoja chuma ngoja TFF walisemaje? Mlivyoenda kuhoji ngoja.
matokeo ya mwisho.
Nisikilize. Nyie wote kina Kamutu kina nani nani nyie si mlienda nani kwenye ofisi ya TFF? Walisemaje TFF wana nani kwenye ile kamati ya masaa si ya masaa 72 ya uendeshaji wa ligi walisemaje? Goli halali.
Lakini alama 3 hamjapewa.
Yaani mimi nachukua tu wanaosimamia mpira. Wakishasema kitu ni halali ni halali. Yaani kitu ni hata kesi mahakamani, umeelewa? Kesi mahakamani. Ukipambana na muhaya mahakamani unaweza ukapewa ushindi kabisa mahakamani. Umesema bwana wewe rudi katika nyumba yako. Lakini sasa njia ya kurudi katika nyumba yako sasa unaweza kuchukua tena nani maisha yote yani usirudi.
Sudi.
Kwa sababu tena muhaya anafungua tena kesi nyingine. Ameshinda hapa anafungua hapa, yani wewe huku umeshatolewa hukumu na una hukumu kabisa bwana hama nyumbani. Anakuambia hama.
Na Prince Dube naye ukuona uwezo wake.
Prince Dube si ndio yule yule tu.
Pacome,
Da. Yaani hapo tena unataka yani usalishe tena unataka tena
Damaro. Yaani unaposema Azam wamecheza katika kiwango cha kawaida na kuonesha na wachezaji wa Yanga ambao ni hatari, ambao walikuwa kidogo wakionesha hali ya mashambulizi katika lango la
Damaro Nyamilafu tu. Damaro Nyamilafu analindwa na waamuzi, umeelewa? Yaani Damaro hana mpira aina yote. Damaro hata uraia yake yani naona na ndio maana nadiriki kusema hata mimi mwenyewe nataka kumuombea Yoro Diaby uraia wa Tanzania.
wewe.
Hey.
Kwa nini?
Yaani nahitaji kumuombea uraia Yoro Diaby kwa sababu Yoro Diaby beki wake anafanana na mtu hata pale nani hapa kwenye Ndondo Cup hapo ya kina Shafi Dauda hiyo.
Yaani kuna mabeki wazuri kabisa ndio hapo.
Kuliko Yoro Diaby.
Yoro Diaby analipa mshahara kibao, yani anaenda kuigharimu ya nani? Na kama Azam ananitambua yani. Yaani yule pale anabebisha vilago vyake na nini, sijui kama alikuja na begi lake pale atembee kwa miguu yani asafiri zake. Sio mchezaji wa kusema ndio foleni anakuja nini? Yaani mchezaji kimataifa ndio yule pale. Alafu kwanza wanaitia aibu. Yaani mimi kitu ambacho mimi kuna kitu ambacho kinachoniuma kitu kimoja. Hii ya mashindano yote hao Azam hao wametutafutia matatizo. Tunaona dunia zima.
Kwa nini?
Tunaona dunia zima. Sasa kama Azam wenyewe ndio wanaona kama wale Azam. Alafu ndio yule Libenge ndio katoka nini? Kasha hapa alisibilikana ubingwa ndio yule pale yule pale. Unadhani atapata ajira Libenge yule?
Sio kikosi kama kikosi kidogo.
Nielewe, yani yule Libenge yani akishatoka Tanzania.
Sio kama kikosi cha Azam kidogo.
Nisikilize, Libenge akitoka Tanzania hakuna timu ya aina yote Afrika itamhitaji Libenge. Wallahi nakwambia.
CV inambeba bwana.
CV yake tayari.